Sisi pekee yetu hatuwezi kuweza kulikamilisha hili. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao wanatusupport.
Diki, hongera kwa mara nyingine tena unafanya vizuri mbele ya Kibwana Shomari. Siri ni nini hasa safari hii ukiwa umebadilisha pia kocha?
Siri ni kujua tu kuitengeneza timu yangu na kujua kuchagua wachezaji gani wazuri, na katika msimu husika najua naenda kucheza na mtu gani. Kwa hiyo mimi nachoshukuru pia hata wale ambao tunaomba waje kutusupport, wanakuja kutusupport na wanajitoa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupewa mkwaju wa penalty kwa ajili ya kwenda kusawazisha then mwanze upya? Tunafahamu historia yako kukosa penalty.
Ilikuwa ngumu kiasi fulani, lakini timu si yangu bwana, hata nikikosa hakuna kunilaumu. Kwa hiyo nikachukulia kawaida tu ya.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani? Ushindani, lakini pia ongezeko la baadhi ya wachezaji, support ya Edo Kumwembe na Haji Manara safari hii.
Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu Kibwana naye alikuwa na timu nzuri katika msimu huu tofauti na msimu uliopita, na ndio maana ameweza kuleta upinzani uliokuwa bora. Lakini pia ni washukuru Haji Manara, Edo Kumwembe, ni watu ambao wamekuwa kutusupport sio leo tu, toka nyuma huko. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana vijana wao na tunaendelea kuwaombea waendelee kuwepo. Nilikuwa na uhakika na kile ambacho wanakwenda kukifanya.
James Tupatupa ni kocha wa namna gani, lakini pia burudani anayotoa?
Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye amekuja sasa hivi anafanya vizuri na ni mtu ambaye anaweza kutia hamasa. Kwa hiyo mimi niliangalia vingi kutoka kwake. Niliona ni mtu ambaye ana ushawishi na ndio maana nikaanza kumchagua awe kocha wangu, na nashukuru nilivyopeleka ombi langu aliweza kulikubali na kuweza kuungana na mimi.
Una lipi la kumwambia Kibwana Shomari baada ya kushindwa kutamba kwa mara ya pili mfululizo?
Kikubwa ajipange vizuri katika msimu unaokuja, aweze kujiandaa, atengeneze timu iliyokuwa nzuri kama msimu huu, at least apambane apate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Neno kwa wadau ambao wamejitokeza kuwasupport kwa mara nyingine tena, huu ni msimu wa 4 wanakuwa na nyie na support yao ni kubwa.
Sisi tunawashukuru sana, tunawashukuru sana sana, sababu kimekuwa ni kitu kikubwa kwetu. Sisi pekee yetu hatutaweza, lakini sio wao tu, hata nyie waandishi wa habari ambao mmekuwa mkitusupport kuanzia mwanzo mpaka leo hii siku ya mwisho, tunawashukuru sana na tunaendelea kuwaombea, kwani bila nyinyi pia tunaamini jambo letu linaweza lisiende kwa ukubwa huo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hapo.